Pumbavu mchawi kiziwi, babu komwe, na kupiga hii inaitwa mishipa mzibuko. Kula chuma hiyo. Hapa naona kichwa kimekuwa chepesi. Mzee Mnoge babu yetu. Naam, nawasikia vyema kabisa. Pumbavu zako lazima unikubali tu. Mimi ndo mtaalamu, naitwa Athumani Makofi. Huyu mjinga anajitapa kwenye kambi yetu. Kwa nini tusimkamate kwa pamoja hapa tukampiga mpaka afe? Malikia sura mbaya, mwenye mdomo mrefu kama panya mjamzito, tuliza bwika wewe. Babu mchawi mwenye komwe, nakumbuka ulinigeuza mbuzi wewe. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtaalamu kuliko wewe. Unataka kunifanya nini wewe bwana? Kabla sijakugeuza kuku, naomba ukiri mbele ya hawa mbwa wenzako kwamba wewe kwangu mimi ni sawa na Mwajuma Nchokonoe. Hii haiwezekani. Huwezi ukamfananisha mzee Mnoge na Mwajuma Nchokonoe. Hilo swala haliwezekani. Huo ni udhalilishaji mkubwa. Usikubali kufanya hivyo mzee Mnoge. Mzee Mnoge, fanya yale maufundi ya mwanzo, umgeuze mbuzi huyo bwana ili tule supu hapa. Haiwezekani ya kudhalilisha eti wewe uwe Mwajuma Nchokonoe. Mzee wangu, mzee Mnoge, hata mimi swala la wewe kujiita Mwajuma Nchokonoe sijaliafiki kwa kweli. Kwanza ni udhalilishaji mkubwa huo. Wanakupampu eh? Hawakupendi hawa mabwana, wanataka wewe uwe kuku. Sasa mimi nakwambiaje? Jiite Mwajuma Nchokonoe, kili mbele yao kwamba wewe ni Mwajuma Nchokonoe na mie Athumani Makofi huniwezi. La sivyo mimi nakugeuza kuku bwana we. Hapana, huo ni ukatili bwana mdogo unataka kunifanyia. Mimi siwezi kujiita Mwajuma Nchokonoe, hilo swala sahau. Muonyeshe ukubwa wako mzee Mnoge, huyo anakuchukulia poa. Babu, wewe ni Mwajuma Nchokonoe, nakupa dakika 2, waambie hawa mabwana kwamba wewe ni Mwajuma Nchokonoe. Kuwa na adabu kijana, umenipandisha mizuka, ngoja nikuonyeshe kitu sasa. Tulia mzee Komwe wewe, nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia, sasa waenda kuwa kuku. Kanga rubeta. Ah, Asumani, Mnoge mzee wetu kawa kuku. Pumbavu zenu, Kitundu, Saibogi macho ya paka, naondoka, nikirudi tena zamu yako, jiandae. Zamu yangu inakuja tena? Hapana, lazima na mimi nionyeshe umafia wangu hapa. Uwi, nimechanganikiwa. Jamani, hebu tulizeni mihehemko kwanza. Kama mnavyoona hapa wenyewe, mzee wetu kageuzwa kuku. Itabidi tumsaidie huyu. Sasa tutamsaidiaje? Na hapa wote hatuna uwezo huo. Bichulu aliweza kumsaidia mwanawe Nondo baada ya kugeuzwa paka. Anaweza akatusaidia na hili pia. Hewa, swadakta. Basi mmoja kati yetu hapa aende akamwite Bichulu aje amsaidie mzee wetu. Jamani we baba, unajua kucheza vizuri. Nimevutiwa na wewe kwa kweli. Sio kucheza tu binti, mimi nipo vizuri hata kwenye sekta ya uzagamuzi. Mimi ni mzagamuaji mzuri sana. Mimi napenda jamani, nimefurahi kukutana na wewe. Kanga rubeta mimi, hayo si ndio mambo napenda sasa mie. Oya we mzee mshamba mshamba, unatambaje na demu mkali hivyo, alafu sisi wauni tunakuangalia tu. Bwana mdogo, wacha kuniingilia kwenye anga zangu. Demu kanikubali, leo lazima niende nikatoe uwadu. Unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Hapa hutoki na demu hapa wewe, boya nini? Jamani we kaka, mbona mkorofi? Kwani huyu baba wa watu kakufanya nini? Mimi nimemuelewa. Bwana mdogo, hunibabaishi. Wewe ni kachumbali tu kwangu. Yule mtoto wa kike amenikubali, lazima niende nikatoe upwiru. Nyehe. Pumbavu zako bwana mdogo, umeingia mzima mzima. Kula chuma hiyo. Oya mzee, unajua sijakuelewa. Yaani unanipiga kofi mimi mbele ya mademu? Mademu wa nyoko, kula mpalaso hiyo. Mzee, umeyakanyaga. Sisi ni jeshi, sipo peke yangu mimi. Leo tutakuonyesha sasa kwamba sisi ni wauni wa mtaani. Kitatu na kijua. Oya wauni njoni, kuna mzee kajichanganya hapa.
Allah! Allah! Allah!